Naam, karibu tena. Tukirejelea mahojiano leo ya siasa ni kwamba baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja na seneta wa kaunti hiyo Daktari Boni Khalwale, wakazi wa kaunti ya Kakamega wamekuwa na hisia mseto. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Kakamega kwamba ushirikiano baina ya Oparanya na Khalwale si ishara ya Oparanya kuacha kumuunga mkono gavana wa sasa Fernandes Barasa. Omoro amesema hayo huku akiwataka viongozi wanaoenea vurugu katika mikutano ya kisiasa na matanga kujiuzulu mara moja.
Mkutano wa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa Khalwale ulifanyika pale Mabole hapo jana, na for the record lazima niseme ya kwamba ule mkutano nilihudhuria mimi binafsi. Ile ambayo ilijitokeza pale, nimeona wanahabari wameanza kusema ya kwamba Oparanya wameshikana na Khalwale to unseat Barasa. That is far from the truth. Ile kitu ambayo ilifanyika pale, Mheshimiwa Khalwale in his own wisdom aliona ya kwamba Oparanya amekuwa kiongozi katika jamii yetu na anapendelea kwamba awe kingpin wa Western Region. Mbali na hayo Mheshimiwa Khalwale alikuwa na maombi yake kwa gavana, kwa sababu unajua mtu akiwa kingpin wa region, watu viongozi irrespective of political parties huwa wanaenda pale kusikiza maoni yake. So in his own wisdom Khalwale alichukua nafasi kuenda kueleza Oparanya ya kwamba God willing 2027 ana intention ya kugombea kiti cha ugavana pale Kakamega. There is nothing wrong in doing that kwa sababu Oparanya ni kiongozi katika jamii yetu, na iwapo kiongozi mwingine yoyote irrespective kwa ile chama ambayo anatoka akitaka kuja kuzungumza na yeye atakaribisha kila mtu. So watu walizungumza pale na conclusion ikawa ya kwamba Mheshimiwa Oparanya akaambia Mheshimiwa Khalwale yeye ni haki yake kugombea kiti cha ugavana, lakini pia Oparanya na Khalwale wako katika mirengo miwili ya kisiasa tofauti. So iwapo atafikiria kwamba anataka uungwaji mkono, itabidi warudi wawe katika mrengo mmoja. So yale ndiyo yalitokea pale, lakini yale yalidhihirika ni kwamba Mheshimiwa Oparanya anajitokeza wazi kuwa yeye ndiyo kiongozi ambaye atasimamia upande wa magharibi. Kuna mambo ambayo yamejitokeza kwa viongozi wetu, mambo ya kupigana na mambo ya fujo katika matanga na mikutano za kisiasa, na in a functioning democracy sasa hivi hawa viongozi wangekuwa wameshajiuzulu, kwa sababu kiongozi uliona mheshimiwa mjumbe anaitwa Osoro alienda katika mkutano wa gavana akaanza kupiga marisasi juu na akaenda hapo kutatiza ule mkutano. Umeona Mheshimiwa Salasya amekuwa pale anapiga MCA kofi. So swali ni je, iwapo ule anapigwa kofi ni MCA na ni mangapi ambayo wanaweza watendea mwananchi wa kawaida? Kwa sababu ukiangalia kuna kitu katika katiba yetu, I think ni chapter 6 of our constitution, leadership and integrity. Iwapo kiongozi anaweza pigana mbele ya umma, huyo hastahili kuwa kiongozi. So lazima kama wananchi tuanze na kulaani vile vitendo ambavyo viongozi wameanza kuvitenda, na these leaders are setting a very dangerous precedent kwa sababu ya mambo ya impunity. These leaders always get away na haya maneno ama matendo yao. So ile kitu nataka kuhimiza viongozi, there is a reason as to why you are called leaders. Lazima muishi na mienendo yenu iwe inaambatana na ile mienendo.
Na tukielekea viwanjani.